Hauwezi kuijua chachu ya ukwaju ambao hujauonja. Mimi na wewe kitako tukae taratibu, kama mtoto mwenye shibe aliyeagizwa kuleta viungo vya mboga sokoni. Moja baada ya nyingine tuidurusu kwa undani, tusikurupuke kisha tukasema haifai, maana huenda uhai wetu sisi umo humo. Tazama, unga chakula cha pekee kijijini, mizani yake imegonga 120 na kimejazwa sumu. Twende wapi wanyonge? Maana kama ni kura tulichakura kura tukazipiga kura, kumbe walikuwa ni vyura, tunawapa chakula na kucha za kutuparura. Imani tena hawana, nao imani tena hatuna. Najua mfamaji siku zote haachi kutapatapa. Ndiyo maana tangu tusikie habari za ripoti hii mioyo inatupapa. Wakenya kwa makini tuisake na kuisoma ripoti hii tajika taratibu, na kabla kudakia uamuzi, fikiria maskini, walemavu na yatima. Kwa hili rafiki mtafute na jirani, jadilianeni japo hamuombani chumvi. Mwelimisheni na yule kabla hajaleweshwa na ukabila ama kununuliwa rahisi kama mfuko wa chumvi. Basi wacha tukaweke uamuzi pasi na ukabila, wacha tukaweke uamuzi pasi na urengo, wacha tukaweke uamuzi wetu sisi, wacha tukaweke uamuzi utakao tukwamua sisi. Wakenya, tuisome ripoti ya BBI kabla ya kuishtumu.